Mtazamaji, ikiwa taarifa na stori kubwa ni kuelekea katika mchezo wa kesho wa Simba dhidi ya National Al Ahly, na timu hiyo ikiwa imeshafika sasa. Mwamuzi atakayekwenda kuchezesha mchezo wa kesho ni raia kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, ndiye ambaye ataamua mchezo wa Simba na National Al Ahly. Sasa mwamuzi Abongile Tom ameteuliwa kusimamia mchezo wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania dhidi ya mabingwa tetezi wa CAF National Al Ahly ya Misri. Tom mwenye umri wa miaka 32, raia wa Afrika ya Kusini, atakuwa katikati ya dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo huo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali utakaochezwa Ijumaa Machi 29 majira ya saa 3 kamili za usiku. Abongile Tom ni mwamuzi wa pale nchini Afrika ya Kusini na mwamuzi kwelikweli ni mwamuzi mzuri ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha michezo mikubwa kadha wa kadha. Lakini Simba wanaonekana kama kumtilia mashaka mwamuzi huyu ambaye anakwenda kuchezesha mchezo wa siku ya kesho, na matumaini makubwa kwa mashabiki wa Simba ni kuona timu yao inaweza kufanya vizuri, na mwamuzi huyu tayari ameshafika hapa nchini Tanzania tayari kwa mchezo wa siku ya kesho ambao utaanza majira ya saa 3 kamili za usiku. Lakini pia kikosi cha National Al Ahly nao pia wameshafika hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao utaanza majira ya saa 3 kamili za usiku. Watanzania inatupasa sana kuendelea kuiombea timu ya Simba, lakini sanjali na hayo pia kuiombea timu ya Yanga ambao wao watacheza Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Endelea kusubscribe channel hii, lakini pia endelea kufuatilia taarifa mbalimbali za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa Tanzania.